Harmonize.
Mm.
Umeona wasanii wengine wanachukulia hivyo. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku hivyo unakosa kazi. Au madirector, mtu anataka kukupa kazi na yeye anataka umfanyie kazi yake.
Sawa.
Lakini pia inaonekana hiyo changamoto ya rushwa ya ngono au kutaka kushikwa shikwa ni kama changamoto ambayo inawaathiri nyie wanawake hasa katika kazi zenu. Wewe hadi hivi sasa kuna madirekta ambao wameshajitokeza na kukusumbua sumbua wengi zaidi ya hawa ambao umewataja wawili watatu kwenye kazi zako na ukawakubalia?
Sijai kutoka na director yoyote kwenye mimi Sofia. Sijai kutoka na director yoyote.
Mm.
Yaani hata hapa saizi atokee director sijui, sijawahi.
Mm.
Kwa sababu mwisho wa siku ni nini? Kwamba ukishatoka nao wanaambiana.
Ah.
Unaelewa? Madirector ni watu ambao ni cycle moja. Yaani wanafanya kazi kwa kujuana.
Mm.
Leo hii Amiri una kazi, anaona hii kazi itamfaa dada hapo, kwa hiyo wanapasiana.
Mm.
Mwisho wa siku sasa na wao wakishapasiana, anajua huyu bwana ukitaka kumla mpe kazi.
Mm.
Mpe kazi utakula mambo.
Yaani kwa unavyoongea Sofia ni kama umewahi kupita kwenye mahusiano machache kwenye maisha yako, cycle ya mahusiano ambayo umewahi kuwa nayo. Ya, ukihesabu hesabu wewe mwenyewe unafika kwenye 1000 na ngapi? Au 1000 haufiki?
Moja. Kama vidole, hata vidole vyangu vitano hawafiki.
Hawafiki.
Hawafiki. Kwa hiyo unataka
Na uzuri wako wote huo.
kuniambia ikitokea labda unaambiwa maex zako kila mmoja labda akupe shilingi milioni moja, milioni moja, unaweza ukaokota shilingi ngapi yani kwa mahesabu?
Yaani hata milioni haifiki Amili.
Mm.
Haifiki. Si milioni moja, nani moja tu hiyo hiyo nitambulia.
Kwamba umewahi kutoka na mwanaume mmoja tu.
Mimi si bikra.
Wewe ni big Children unatuchanganya sana. Ina maana unataka uniambia wewe hujawahi kuwa na mwanaume yoyote na haujawahi kuwa kwenye, yani haujawahi kukutana naye mwanaume yoyote kimwili.
Sijawahi Amili. Yaani unavyoniona hapa sijawahi kukutana na mwanaume yote kimwili.
Mm.
Kwanza naogopa wanaume.
Kwa zile pilika pilika zote.
Hizo ni pilika zangu tu za maisha, lakini hazinifanyi nikawa na wanaume. Yaani wanaume naogopa. Ui.
Sasa kinachokufanya wewe kutokuwa na wanaume ni nini yani?
Naogopa kwa sababu nikifikiria utamu nilokuwa nao nikampe mtu mwingine. Hapo tu.
Sasa huo utamu umeujuaje? Umeujuaje kama wewe
Ehe.
Sasa si wananiomba, kumbe nikajijua kumbe mimi nina
una utamu ambao hujawahi?
Mimi ni mtamu.
utamu.
Mm.
Ndio maana
Kwa hiyo unategemea kumpa nani, labda baada ya muda gani utampa mtu ambaye utasema huyu ni chaguo langu sasa?
sijui
Maana wananisumbua wengi.
hilo chaguo sijui litamdondokea nani, Mungu wangu.
Na hivi kuna ukweli gani kwa mwanamke kuvaa shanga na kuwa na huo utamu? Kwa maana nikipita kwenye zile posti zako pale naona kuna shanga nyingi sana.
Hey.
Kwanza mimi mwanamke wa Kitanga Hulka zetu si shanga.
Mhm.
Na wanasema sisi ukisha kuwa mwali,
Mm.
lazima ukabidhiwe shanga.
Zinakuwa na faida gani? Yani ama
Ulembo, shanga ni ulembo.
zinatumikaje sasa? Kama ni urembo tu, kumbe ni
Sijui kwa ambao wamekuwa, mimi ambaye sijakuwa naona kwangu ni ulembo. Nafanya kama hivyo, ndio maana naziachia hata wazi, watu wanaziona. Zingekuwa kwangu mimi zina faida sana, basi zingekuwa nazitumia kimatumizi mengine. Lakini ya shanga ni ulembo.
kazi ipo hapa. Ahlamu, wewe haujui chochote kuhusiana na hizo, ama na wewe pia haujawahi kuwa haujawahi kabisa.